Ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Ireland, na pia kuna mechi ambazo zitachezwa leo na pia kesho zikijumuisha timu za kitaifa ambazo bila shaka zinajaribu kunoa makali na kuangalia je, wataendelea vipi katika siku ama makala ya kwanza ya mashindano ya UEFA Nations League. Na kama nilivyokuarifu awali, umeona mwenyewe, umejionea jinsi tulivyo hii leo katika Zilizala Viwanjani juu ya kanisa la ICC, ambapo kumetengenezwa viwanja viwili vya soka, ambapo bila shaka watu ambao wanaenzi soka wanakuja kufanya mazoezi, watu ambao pengine wana umri mkubwa wanafanya mazoezi, na watu ambao ndio mwanzo wanajaribu kuchipuka wanajaribu kuleta ari yao na kukuza talanta ya soka. Na hivi sasa tuzungumze na jamaa ambaye bila shaka alileta ramani na kutengeneza viwanja hivi vyenyewe, atuambie vimetumia kitu gani haswa ili kuweza kutengenezwa viwanja hivi. Na jiunga naye Bwana Stevens kutoka Ambassadors Football Kenya. Stevens, welcome to KTN News. Umeniambia kwa Kiswahili chako unaelewa Kiswahili lakini Kiswahili si kizuri sana.
Yeah, najua kidogo tu.
Unajua kidogo. Tell us about Football Ambassadors Kenya. What is it first?
Yeah, so we're a Christian organization. Our vision is to see lives transformed through local football outreach. So we do basically want to share the gospel through football. We do that through developing coaches, working with players. We got a facility now. So basically wherever there's football, we want to be able to speak life, speak hope, and see change happening.
Is it the first facility in Kenya?
As far as we know, yes. So for us as an organization, yes, it's the first facility. And as far as we know, it's the first facility on a roof here in Kenya, East Africa. We're still waiting to hear about Sub-Saharan Africa. Yeah.
And how long did it take to make sure that this happens?
Yeah, so we had the vision for this about 2 years ago. So a lot of conversations with the church, and then looking at the designs and getting the structural engineers to sign off on stuff. But so it's been a 2-year project to actually build it. With the heavy rains, we were delayed a little bit, but it wasn't too long to actually get it up and running.
And what are the materials that you use to make sure that it stays for a long time?
Yep. Yes, we've imported just top-of-the-line FIFA-regulated turf from the U.S. We've got a supplier that we work with. So it should last for 17 years. We're hoping that we'll get 10 to 12 just with being on the roof and being exposed to these elements, but it's top quality stuff.
For how long have you been in Kenya, and what can you say about the state of facilities, soccer, or let's say sports facilities that we have here in Kenya? Because people have been complaining that we don't have the right infrastructure when it comes to sports.
Yeah, so I've been here for 11 years. So I played in the Premier League when I first came and then worked with Nairobi City Stars. So I've seen a lot of football during my time here. Yeah, there's a need. There's a huge need for facilities. I think especially for grassroots football, to have facilities like this that are safe, just friendly, family-friendly environments are so needed. So an area like Embakasi, as we did our research, just there aren't a lot of open fields that are kind of open, just available for families, for schools, for the community teams. So there's a need for more of these. We're glad to be a part of that story. We hope there can be more coming up soon.
Finally, can you construct a bigger one than this one? Because this is seven or five aside.
Yeah, so this is a five-a-side pitch. We were constricted with the roof of what we could do, so we made the most of this space. But yeah, our vision is to put next to the building a full 11-side pitch that would be similar turf, same quality, and with the lights and everything like that. So that's the vision, is just, like I said, by Mombasa Road here to have an 11-side pitch.
Thank you very much, Stevens, and congratulations for the work that you've done here. It hasn't been easy.
No, it has not been easy, but it's here, so we're thankful. Yeah.
Thank you, thank you. Na mtazamaji, bila shaka umesikia kutoka kwa mtu ambaye ndiye sababu, ndiyo chanzo cha kuwa na uwanja huu hapa. Amesema kuwa imechukua muda mrefu na imechukua kazi si haba kuhakikisha kuwa uwanja kama huu unatengenezwa. Sijui kama bado tuna muda tuangazie kuhusiana na UEFA Nations League, mechi ambazo zilichezwa hapo jana kuhusiana na Wales ambao walifanikiwa kuwatitiga timu ya Ireland.
Ni mambo kuwa hakuna muda, lakini pia bila shaka niweze kujumuika na baadhi ya vijana ambao wamekuja hapa dakika mbili tu. Tafadhali Kirui, kama utaniruhusu, vijana ambao wamekuwa hapa ili kuhakikisha kuwa wanacheza soka na pia na kijana kutoka klabu ya anashabikia timu ya United, si mchezaji bali ni shabiki wa timu ya United ambaye amekuja hapa na vijana wake ni mashabiki wa Zilizala na pia wamekuja hapa kufanya mazoezi. Tuambie jina lako na shirika ambalo kunalo.
Yes, mi naitwa Eric Ochieng na mimi ni mmoja wa shabiki wa Manchester United. Hii ni mara ya pili sisi kufika hapa na nimeshukuru sana watu kujitokeza. Kwanza tuko na groups mbili za Manchester United hapa Kenya. Kuna Manchester United Kenya na kuna 254. So sisi hujumuika kufanya vitu pamoja, na kitu ya kwanza ni kufanya michezo ya mpira na pia kufanya events zingine kama kusaidia manyumba za mayatima. Zingine pia tunafanya road trips, na kwa hiyo kazi yote Manchester United imetambua na ikatupa shukran na imechagua Kenya, sisi kama Manchester United Kenya, to host mchezo upande wa inaitwa Kenya School of Law pale Karen next week. So kama wewe ni shabiki wa football, tunawajaribu kuwatengenezea vitu kama hizi, mkuje mujienjoy five aside, ten aside, but hii ya next week tutaweza kupata timu yetu ya Manchester United Kenya juu ni kikosi kubwa, tutawaorganizia games mbili, team A na team B, na itakuwa Kenya School of Law pale Karen saa 3 ya asubuhi.
Karen.
Sisi kwa hiyo kazi yote tutaweza tukishinda, juu tutakuwa kwa draw, tutawekwa kwa draw na Manchester United. So tukiweza kushinda hiyo draw, wachezaji wetu wanaweza pelekwa bure bila malipo Old Trafford. Yes.
Naam, asante sana Eric na kazi nzuri ambayo unayofanya kuwaleta pamoja mashabiki wa United na pia kesho tunawatarajia katika uwanja wa Kasarani timu ya taifa Harambee Stars, na pia jioni katika jumba la KICC ambapo Fatuma Zarika atakuwa anaipeperusha bendera ya Kenya katika pigano la kuhifadhi taji la WBC. Mimi nitakuwa Kasarani na pia nitakuwa katika jumba la KICC kesho, tukutane huko. Lakini kufikia hapo sina budi ila kufunganya virago vya Zilizala Viwanjani kutoka hapa katika kanisa la ICC eneo la Imara, kaunti ya Nairobi. Unaweza wasiliana nasi katika mtandao wa kijamii @AbulaAhmed, @HassanJuma, alama reli Zilizala Viwanjani. Tuambie sehemu ambayo unataka tuje ili kuangazia miundo msingi ya spoti katika sehemu ambayo uko ama sehemu ambayo inakuhusu kwa njia moja au nyingine, nasi hatutasita. Kutoka kwangu nasema asante sana kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha makala ya leo kwa njia moja au nyingine, bila kumsahau mpiga picha wangu George ambaye amefanya kazi nzuri bila shaka, na wale wote ambao nimekuwa nao hapa. Tukutane tena siku nyingine sana kama huu. Asante sana.